Ya kwanza, kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa tarehe 8, siku ambayo dabi inahairishwa Machi, kwamba bodi ya ligi inahairisha mchezo kutokana na sababu za hapa na pale. Cha kwanza, viashiria vya rushwa na masuala mazima ya usalama wa amani kuwa mdogo katika eneo husika na uchunguzi kuendelea, na waliahidi kwamba watakuja kutoa taarifa sahihi. Sasa kitendo cha Yanga kusema hawako tayari kushiriki mchezo huu, na mimi naona Young Africans wako sahihi, kwa sababu kama taarifa ya uchunguzi ya yale ambayo mliahidi hamjayaleta, unapelekaje timu uwanjani?
Changamoto.
Kama Yanga wanakwenda kulipuliwa, kama ndo usalama hamna kabisa, maanake ulisema kuna viashiria vya rushwa na usalama mdogo. Haya, tutaamini vipi kama usalama upo? Si ndio? Hata kama kwa washabiki wataamini vipi kwenda uwanjani? Kwa sababu bodi ya ligi lazima itoe taarifa kwa wadau wake. Wadau wake ni washabiki na wapenzi wa timu hizi mbili, si ndio? Kwa sababu iliwa promise kwamba dabi inahairishwa kutokana na sababu 1, 2, 3, uchunguzi unaendelea na watakuja na majibu. Hawajatoa majibu. Sasa unapelekaje timu uwanjani? Yanga iko sahihi katika kuweza kusimamia msimamo wake. Sasa kitendo cha sakata hili ambalo limechukua muda sasa kwenda mpaka bungeni, manake nini? Linatupa maneno au linatupa mashaka kwamba wajibu wa viongozi wetu kwenye bodi ya ligi ni upi, yani kuwa na maswali na sisi, kwa sababu wale wako pale kwa ajili ya kusimamia sheria na kanuni. Sasa mpaka jambo hili linakwenda bungeni kujadiliwa na wabunge kutoa maoni yao, licha ya kuwa leo ni siku ya bajeti, ya mawasilisho ya bajeti ya sekta yetu. Sasa manake nini? Hapa bodi ya ligi ndani kuna changamoto, hakuko sawa.
Kuna changamoto,
Kuna changamoto, hakuko sawa. Maana yake nini? Bodi ya ligi wanatakiwa, si ndio, wajisafishe wao wenyewe, na ndio maana Young Africans waliposema hawana imani na bodi ya ligi na kamati zake ni kutokana na haya. Kwa nini imeshindwa kutatua tatizo mpaka jambo hili linakwenda kujadiliwa bungeni wakati wahusika wasimamizi wapo? Nini manake? Young Africans wako sahihi kusema hawana imani na bodi. Cha kwanza, wameshindwa kuleta majibu ya uchunguzi. Cha pili, wameshindwa kuthamini washabiki wa Simba na Yanga ambao wametoa gharama zao kuingia kiwanjani. Wewe umeona waraka wowote wa bodi ya ligi na kamati zake kwamba unasema tunaomba radhi kwa washabiki na wadhamini kutokana na kadhia ambayo ilitokea? Nini maana yake? Acha wabunge wachambue tu. Lakini bodi ya ligi hapa imejishushia sifa yake ya kuwa wasimamizi na waendeshaji hadi jambo hili kwenda wapi? Bungeni. Bunge nilitegemea leo hii ni kupongeza bodi ya ligi kwa msimamo wa kusimamia sheria na kanuni na dabi kuchezwa na Watanzania. Anayesema Yanga inaiogopa Simba sio mtu wa mpira. Jamani, hivi mnajisaulisha hii Yanga si imeifunga Simba mara nne mfululizo hii? Si hapa imefungwa hii? Si hii. Sasa shida iko wapi? Yaani wewe hii Yanga imekutana na Ahly. Yanga imekutana si na Mamelodi ya on peak. Iogope kukutana na Simba Sports Club. Kwani Yanga na Simba ni timu ipi ambayo imeshinda mechi nyingi katika walivyokutana hizi timu?